Joyce Laboso. Prime Minister Raila Odinga
Good afternoon. This is a major blow to the nation of Kenya. We have lost Joyce Laboso, a great lady in our nation, a strong fighter for justice and freedom. She has stood firm ever since she joined the world of politics following the tragic death of our sister, Lorna. And she has all the time stood on the side of the right. She has again fallen victim of cancer. Just this week alone, we have buried about 5 people who have died of cancer. I visited Joyce in a hospital in London. It's about 6 weeks ago. And then she was strong. She was in pain, but we could have a very good conversation. But 10 days ago, when I went to see her at the ICU at Nairobi Hospital, she had completely changed. And she could see she was in pain, terrible pain. So I think that this has released her from pain. It is a big blow to the people of Bomet and the nation at large that we have lost at this critical time. At this moment, we all stand in solidarity with our family, family of Dr. Bonyo, who have had to endure this for this long period of time when she was suffering. We will stand with them, and more will be said in the future. But the entire nation of Kenya is in mourning. It is very sad indeed. Thank you.
Thank you.
Tumempoteza Mama Joyce Laboso ambaye alikuwa ni mmoja wetu. Yeye ni mama ambaye amefanya kazi kwa bidii kabisa. Alisimamia uhaki katika taifa letu tangu alipoingia katika bunge baada ya kifo kwa ajali ya ndege ya dada yake Lorna. Amekuwa mbunge wa Sotik, baadaye amekuwa kama deputy speaker, na sasa amekuwa kama gavana wa kaunti ya Bomet. Kila mara Joyce amesimamia haki na ukweli katika taifa letu. Juzi nilimtembelea yeye katika hospitali huko London, pale ambapo alikuwa amelazwa akiugua akipata matibabu. Na tumeongea naye kwa kirefu zaidi, mambo mengi ambayo tuliongea na yeye. Baada ya hayo akapelekwa India, kisha akaletwa hapa. Siku 10 iliyopita nilimtembelea yeye hapa katika ICU, lakini hakuweza kunitambua vizuri na alikuwa ako kwa uchungu zaidi. Nasema pole sana kwa bwana yake Dr. Bonyo ambaye amekaa na yeye kwa muda hii yote mrefu akiugua, kwa watoto, kwa jamii yote ya Laboso ambaye wote wamekuwa na yeye wakati huu wote akiugua, na wananchi wakaaji wa Bomet. Tunasema pole na tutasimama na hao wakati huu wa huzuni. Tunasema Mungu atamweka mahali pema peponi. Pole sana.
Thank you.
Naam, Bwana Odinga, je, na ni swala tu ambalo limekuwa likiulizwa sana na wewe mwenyewe umekiri kwamba kuna huyu ni mtu wa tano ambaye amefariki kwa ugonjwa huu. Je, kama taifa tunafanya viwezavyo kuhakikisha kwamba tunapigana na saratani? Kuna wakati pia kama bunge la kitaifa, labda bunge la 9 au la 10, Kulikuwa kumetolewa mapendekezo fulani na mapendekezo haya hayajawahi idhinishwa hadi sasa. Je, kama taifa ni tutaendelea tu kuzika tu ama tutafanya jambo ama ungependekeza yapi?
Sitaki kuwa mmoja ambaye kila mara kwa mara mtu akifa tunatoa lawama hapa na pale, lakini pendekezo iko ya kwamba tuwe na kituo ya kutibu ugonjwa wa saratani inaitwa oncology department, pale ambaye watu wanaweza kwenda wakapimwa mapema. Manake kote katika ulimwengu imegunduliwa ya kwamba ikiweza kugunduliwa mapema kabla haijasambaa zaidi inaweza kutibiwa. Kwa hivyo inatakikana watu wetu wawe wanakwenda kila mara kwa mara kwa kupimwa, lakini bahati mbaya hatujaweza kuweka pesa ya kutosha katika eneo hii ya matibabu ya ugonjwa wa saratani. Ningependekeza kwa serikali ichukue hatua ya kidharura ili tuweze kuweka kituo ya kutibu ugonjwa wa saratani, sio tu mahali moja kama Nairobi, tuweke zingine katika jimbo zote ya taifa letu, moja iwe Mombasa, ingine iwe Nakuru, ingine iwe Kisumu, pande wa Kakamega, pande ya North Eastern, kila mahali, ili wananchi wanaweza kwenda wakapate kupimwa mara kwa mara, ili tuweze kuzuia hii janga ya saratani ambayo inaua watu wetu wengi zaidi katika taifa letu.
Thank you very much.